Panga hatujapoteza manake.
Yao. Hatujapoteza, tuna pointi moja.
Tumefeli, tumeyumba, hatujapoteza.
Umeona?
Ila kiujumla
Sijaridhika na matokeo.
Hatujaridhika na matokeo, ila
Sijaridhika na matokeo.
kuna matatizo kwenye kikosi chetu.
sasa tofauti na
Kwamba kwa haya matokeo unafikiri kuna shida gani kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Mimi naona kama kuna tatizo la wachezaji kutolipwa hela zao, sababu wachezaji hawajitumi.
Alikuwa ndani
Wachezaji hawajitumi kabisa. Kwa hiyo viongozi waangalie wachezaji walipo mshahara zao, kwa sababu haiwezekani wachezaji wanacheza tu jinsi ambavyo wanavyotaka wao. Hii sio Simba tunayoijua sisi.
Kwa hiyo tusibishane na vitu kama hivyo.
Viongozi waangalie wachezaji wanakuwa wanadai kama ile posho ambayo wameidiwa, hawajalipwa posho zao mpaka leo. Ndio maana wachezaji hata hawachezi kama wanavyojituma.
Eti bro, ndugu yako hapa anasema huenda kukawa kuna shida labda kwenye posho, kwenye masuala ya malipo, ndio maana wachezaji hawajitumi. Ni kweli hiyo?
Swala la posho liko sahihi kabisa, vijana hawajalipwa.
Shida ipo kama shida tu, shida ipo.
Hiyo ni sahihi, hata mimi naunga mkono. Shida ipo. Haiwezekani vile. Yaani kama Mo kweli ana hela, awekeze hela, atimue wachezaji wote abakishie wawili.
Sio
Abakishe na nani sasa ndugu
Mimi ndo
wawili tu, hata wote.
yako?
nakwambia atimue wote abakishie wawili.
Kwa ili hapo hata wote.
Ambaye ni Kibu Dennis, labda na huyu dogo aliyecheza leo, nani huyu?
Brother,
Israel Mwenda basi. Wengine wote timua.
Kwa hiyo shida
Kama pesa ipo lakini kama pesa ipo ndo kanjanja, tuendelee kusajili hawa wazee.
Pesa zipo ila hazifiki. Usidanganyane, pesa hamna.
Tutafika.
tena haikuwa kwa kocha, labda haijawa hivyo.
Kocha na kocha sasa anakuja mzuri sasa hivi.
Ndio.
Asangalia kitakachotokea. Wachezaji tatizo.
Wasimbanie hela, wasimbanie hela.
Kocha yuko vizuri, lakini tutakuja kuangalia wachezaji.
Tatizo la wachezaji. Game ya leo imeonyesha wachezaji wote full squad haikuwa na ushirikiano.
Na kocha atakuja kuonekana mbaya kwa sababu ya wachezaji.
Haipo kabisa kimashindano.
Yaani kocha atakuja kweli ni mzuri na yuko katika top kabisa watu makocha bora watano sasa hivi Afrika. Lakini utakuja kushangaa kocha anakuja kutimuliwa kwenye nini? Kwenye dirisha ambalo la kipumbavu kwa sababu ya wachezaji. Wachezaji hawako vizuri. Cha msingi kama pesa ipo imewekwa 20 bilioni, basi watu waingie sokoni watafute wachezaji. Lakini kama ndio hawa tunaendelea kuwategemea eti wakina Chama, wakina Miquissone, sijui waje wakae level, sijui lini watakuja wakaa level lini. Tumeshaona mechi ngapi? Watafika lini? Sawa, tukiangalia wapinzani wetu wana Jangwani. Sawa? Hebu angalie jana wamecheza mpira. Kweli wamefungwa magoli matatu. Lakini yale magoli matatu yamefungwaje na timu ulikuwa unaionaje? Kweli wamefungwa, tukatai, wamefungwa. Wamefungwa, ila mpira ulikuwa unauonaje? Kama jinsi ambavyo waliocheza timu ya Simba leo. Wewe mwenyewe unajipa majibu, hata hitaji hata kusema kwamba kitu gani.